What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am in Juja. We are still here. We are still working on this project. Najua tumekaa hapa mpaka hata hizi video za hapa pia zimeanza kuwashangaza. Hey, na huko hammalizi. But there is a lot of lessons here. We are building, we have been doing this project for like 1 or 2 months. Tukiwa tumefanya, tumejenga nyumba yenyewe, tumefanya roof, tumefanya plastering. Now we are in what we call finishing. So it's a lot of work yenye tunaifanya at the same time. I want to give you a tour of the place so that you can see what we are doing and maybe leave a comment of what you think. And for those who are ready to learn, this is also a good opportunity. If you are planning to build and you are planning to build in black cotton soil area, these are some of the things that you need to expect as you plan to do construction in your place. Sawa sawa, because maybe if you don't do it right in black cotton soil, you will live to regret at the end of the day. So the houses are here. We have an SQ here. SQ iko hapa imefanyika vizuri. We are done. I will say we are almost done. By the way, the next video I will be doing about this tour. Mutaona very big change here. Naamini even at the moment mnaweza ona, unajua tukianza hii plastering what hakuwa na foresee what are we planning on the when it comes to hizo madirisha and everything, but as I speak everything has changed. I want to give you a tour. Jana nilipeana but it was not sikuingia ndani. Leo nataka niingie niwaonyeshe mambo na pia next time nitakuwa naonyesha mambo ikiwa sawa sawa. So this is our SQ wa molding anamalizia hapo hiyo molding hapo hapo kwa kona hiyo, nayo nimesema tu tufanyie client hapo so that at least aka kanini molding zake zikuwa at least mzuri. So we will start with touring this. It is a one bedroom house. Kuna mtu ana timingi tu nikianza, jameni, Kevo, tangoja kidogo kidogo tu tumalize hii halafu nikupigie. Acha niweke silent. Haya. Now this is our sitting room of this ka one bedroom. It's just a one bedroom house. Very spacious, I will say, because ukitembea in Nairobi huwezi pata nyumba iko na hii sitting room na ya rental. But this is an SQ. So we give cheers to our client to build such for SQ. Sawa sawa. So we have that there, and then we that's the kitchen. We have a corridor here taking us to washroom. We have a washroom here. Sawa sawa. And then we have a master bedroom here. People who know when we started this project know how this used to look in the beginning. And I will be compiling. I think this weekend I can sit down and compile, but I will do that next week. Baada ya kumalizana na hizo kazi zingine zote, ndio naweza fanya hiyo compilation yote vizuri, alafu watu wapate kuona the journey that we have walked here. This gate was not there, it's now there, venye unaona hapo mambo iko namna hiyo. Let me go to the other side. Pia the perimeter wall, we have been doing plastering inside, as you can see. The gate is here. This is plastering ongoing. Tunamalizia pia hizo maukuta. I think by tomorrow huyu atakuwa amemaliza. Sasa ikiwa vizuri, kesho anafaa tukuwe tumefika pale mwisho. Ibaki ile yenye tuko na another plan yenye tutaangalia before we do anything. So today what we are doing is that we are done with the plastering of this house, as you can see. But now we are on finishings. Madirisha tumemaliza mambo yake. Sahii tunatengeneza pavement. This is the pavement ukiangalia, and then staircase hapa. Hii bado inajengwa hapa. Hii ni staircase ukiangalia huku, huko nyuma tutakuwa tunapiga plaster. But hiyo ni kazi ya siku moja, siku mbili, itakuwa siku moja itakuwa imeisha. So these are our windows. This is how we have been doing it. Then we have this pavement here.
Hii ni pavement. Pavement sasa hii sababu tunajengea hivi this black cotton soil area, and we insisted that we need this foundation stones ndio tujenge nazo ndio zikuwe strong, sawa sawa, kwa sababu ukijenga na hiyo foundation stones, when we'll be doing, unaona mchanga iko hapa mingi, hii ni black cotton, hii haiwezi kusaidia. So what we do is hii itakuwa inatolewa yote. We'll also have cleaning of this site, but it's a way that tutakuwa tunaleta in excavator itoe soil, then we do the landscaping, but that we'll be seeing it later. But as it stands, hapa mambo iko sawa yenye unaona tukifanya hizi mchanga zitakuwa zinabebwa next week. Around that pavement, hiyo ndio itatolewa na vijana wamerudisha tu ndio wapate venye mawheelbarrow zinatembea wakifanya hiyo backfilling, but itakuwa inatolewa so that we also do plastering, na hiyo plastering ile mchanga hata hiyo venye tunakoroga around the house, tutaeka ile kitu inaitwa waterproof cement, lazima tuitumie sawa sawa. So this is our house, plastering I will say almost done. We have staircase here, tumefanya backfilling. Itakuwa sasa tunafanya ile kitu inaitwa kukoroga. Alafu hapa this is a ramp, but this ramp bado haijatengenezwa. Hii mchanga inafaa tena isongeshwe nyuma kidogo, but now everyone, since everyone is engaged, hii itafanya kutolewa so that tufunge pale, uweke ramp yenye mtu akitembea anakuwa comfortable. So this one is yet to be done, but that will be its setting. Itakuwa hapo hivyo na itakuwa ya kusaidia mtu yeyote anayeitumia sawa sawa. And then on this side hii itakuwa stair. Staircase ita run from there ikuje ikikuja huku. Now adding another staircase will depend on the level of the other side, but as it stands, the hiyo level ikitafutwa venye tafanya hapa vizuri, because for this home to be a home lazima landscaping ifanyike hapa, and this is black cotton soil area. Hii mchanga tunatembelea ni black cotton, juu mvua ikinyesha hata utembei hapa. So ndio client kama ako na nguvu, and that's why I tell people building and black cotton soil area is more expensive than even buying that place, kwa sababu unaona hii mchanga ndio hii boma ikuwe mzuri, pigwa fence hivyo mzuri, sio tutoke hapo, umetokea kwa lami unakuja unaingia hapa matope inakuwa. Then hii black cotton soil lazima itolewe yote. Ile mchongo ni hiyo yenye mnaona hapo inabebwa pale. Wacha nionyeshe tu watu, hiyo inatumika for backfilling. Ikuje ipangwe hapa vizuri, halafu then cabros zifanywe. Hii ndio mchongo, niwaonyeshe tu hapa. Unaona hii inatoka kwa quarry inakuja, ndio itakuwa inatumika hapa. So hiyo ikikuja, we will do what we call leveling this place. Now that leveling, ukiangalia leveling inamaanisha we will not be adding any other staircase here. Sawa sawa. But as you can see, so far so good. Mambo bado hapa inaendelea. Ukiangalia hapa, hiyo ni staircase na ishatengenezwa, backfilling imefanyika. Sasa ni kukoroga tu, itakuwa inakuja. Nipite. So staircase yetu it will run around. Ukiangalia hivi, itarun hivi kutoka hapa ikienda hivyo venye wamefanya hivyo. And then those are our pillars. You look on this side, tuko na dirisha zetu hapa. We did big windows, by the way, as you can see, but tunashukuru Mungu, we have done, the molding is done. Now they are somehow presentable. Na kwanza sasa rangi ikikuja, it will be more than what you see now. But that is what we are doing. As you can see, backfilling ongoing. Nini backfilling inafanyika, ikishafanyika hivyo inagongwa vizuri, then tunakoroga slab yenye sasa lazima tu mix na waterproof cement. So inaendelea, ukiona hiyo ishamwagwa iko hapa na itakuwa inaendelea ikikuja huku yote. Alafu hii mchanga mnaona hii itakuwa inatolewa, ni venye tu tunaangalia itakuwa inatolewa aje, ndio the easiest way to do it, and that's why bado iko hivi, but mambo yake tunashughulikia, mambo iko sawa sawa sawa. Plastering has been done even here.
Hapa nyuma plastering itakuwa inafanyika na hiyo itakuwa next. Ukiangalia hapa nyuma hiyo plastering itakuwa, we had to do keys, but tumekaa tukiangalia, ukisimama hapa uangalie huku, hii ukuta ikijengwa haikuwa mawe ingine ni kubwa ingine ni ndogo, so haikuwa kwa hiyo what we call kabiro, yani haikuwa kwa level vizuri, so ukiweka key huenda isiingie vizuri, sawa sawa. But so far so good, we thank God we are doing this and it is a very nice opportunity for us. Tunashukuru Mungu, tunashukuru pia client wetu kutupatia opportunity. Tuko hapa tunamfanyia kazi. Niwapatie pia tour ya ndani. I understand we have someone who has not seen this tour and maybe this is your first video. Mambo ni namna hiyo. Let's come in. So this is our veranda. Generally nianzie hapa. Hii ndio veranda yetu. Ukiangalia veranda yetu ishatengenezwa hivyo, inakuja hivyo. Sasa staircase itakuja itengenezwe vizuri. Sawa sawa. Now you will be able to access this house from any part of this veranda. We have a ramp, we have a staircase zina run from there. So this is our veranda. Windows done. Na the person who did the windows is here. Ako hapa hata leo sasa sijui anachoma nini, I can't explain, but kazi nilikuwa nimemuitia hapa ashamaliza, yeye anaendelea. Anajiitanga Jack. Unapigia nani? Acha tusiinterrupt. So these are the... Now, whatever you are seeing here is our client bought imported doors zenye sasa zitakuwa zinawekwa hapa. I'm sure when I come back zitakuwa zimewekwa. But he felt like he need grills zenye ukishaweka hiyo mlango grill inakuwa nje. I know you'll be seeing that, and that's why I called Jack nikamwambia we need some grills, na hizo grills zinakuwa na mesh yenye inasaidia kuzuia umbu kuingia kwa nyumba in a way that you can close your grill na ibaki kama iko nini. Maybe Jack, kuja tuonyeshe hii grill yenye umechoma hapa. So there are three grills, moja ni ya hapa, ingine ni ya back door, ingine ni ya SQ. Iko sawa. Jack, hebu tuone hii, watu waone tu hii grill. This is our grill, tumeifanyia hapa venye unaona. It's also amazing, it's nice as you can see. Si mbaya, iko sawa kabisa. Ona venye sasa imetokea vizuri, na I'm sure itakuwa inaendana na ile mlango ilikuja. Sasa client wetu ako na security. This is not just about umbu. Pia security wise, unajua, let me also clarify this today. You know, people don't know. When it comes to some things in construction, for me, I only advise. I don't do. Mimi ninakuadvise tu nakuambia, someone calling me. Mimi nakuadvise tu nakuambia this is the right way. Now you are the person to choose what to do. For example, on these locks, you see the locks that have been done when it comes to security wise, ziko very strong. Sawa sawa. But when we are doing this, I always tell people that mimi huwa sitaki kununua material. Huwa nataka client anunue material so that mwisho wa siku ukinunua mbaya mwenyewe unajua tu ni mimi nilifanya hiyo blunder. Haya, ikiwa kama hizi locks, sisi tukikupatia quotation locks huwa tunataka client anunue mwenyewe. Kwanza salimiana hapa na useme uambie watu so that unajua utaenda project ingine mtu akwambie sisi huwa tunasema enda ununue lock mwenyewe, na tunakuambia kuna hii ya hii pesa, kuna hii ya hii pesa, kuna hii ya hii pesa, na unaenda kununua mwenyewe, si hata unatutuma sisi, unanunua na unatuletea.
Yes.
Ehe.
Yaje wazito. Tuko hapa tuna finalize Juja, tumemaliza kazi, karibu tunaishia. So mine is just to talk about the lock.
Locks generally because we get different projects and huwa tuweki locks kwa budget ya hizo chuma, ndio mtu ata make decision ile lock yenye anataka.
Yeah. But for steel door, tuna prefer lock ya Union ama Paka.
Those two brands zinakuanga sawa, security wise ziko strong pia.
Yeah. Ziko strong.
Alafu ukibuy lock you need to consider hiyo engine yake. Engine light ni fake, engine heavy iko sawa. Hata kama ni brand different but engine ikuwe heavy.
Engine ikuwe heavy. Yes. So engine ni hizi vitu hizi.
Engine ni hii sasa, hii inaingia ndani.
Sawa sawa. Inakuanga hapo. Wewe ukienda kununua, sisi tutakutuma tu na ule mwenye ako willing, because those prices ziko soko. Sasa wewe unaenda unaulizia bei, unaambiwa, alafu unaweza sasa tutuma ukishajua bei yako. We always do that because hatutaki pia mtu afeel like we have taken advantage of them. Ni wewe uende uulizie, you do research. By the way, when you are working with Isaac, I always advise that mimi nikupatie tu material zenye zinahitajika. Wewe uende soko mwenyewe uangalie, you do what we call window shopping, so that if you decide that endeni mnibaie, ndio mchague kitu worth it. I'm glad that in Kitale the client said that wewe utakuwa unaenda na yeye muende mnunue hizo material pale Kitale, uende uchome, because the house in Waitalu, windows coming very soon. Sawa sawa. Then we have this here. This is also a grill yenye imefanywa na Jack hapa. This is for a single door. We have another grill here. Very amazing, as you can see. Hii nayo ni ya the other room. And then we have our door. This is a door now. Hii mlango ni ile ya kufunguka. We, hii inafunguka nje ama ndani? Hii inafunguka ndani. That's why hata kuna chavi hapa. Kwa sababu pale dobi hiyo itakuwa hapa. Let me show people. Itakuwa hapa, you get out of this house and then tunakuwa nayo hapa hivi. Unaona venye iko hapo, iko sambamba. And then we have that our dobi, we have our store, pantry there. Main door, kamlango katakuwa hapa, kale kanaitwa back door. Ka rear porch. You have seen our rear porch is just here, by the way. Let me show people. This is our rear porch. What you see is we are also working on the staircase, because staircase za nyuma pia lazima zikuwe sambamba. We are working to ensure that our client is satisfied. Tunaifanya polepole, lakini at the end of the day client atakuja kufurahia tumemfanyia kazi mzuri. So this is our kitchen, maybe just an overview of the house. This is our kitchen. Very amazing, plastering done. Windows are here. These windows will be doing cleaning after we are done with the plastering. Siku ya mwisho nitafanya tu safi. Hizi madirisha zipanguzwe vizuri, tutanunuliwa sandpaper ipigwe vizuri, hiyo mchanga itoke. So this will be our dining, and then this is our sitting room. Mega, it's a mega sitting room. Ukiangalia hii ni kubwa, Hii sitting room ukiangalia nayo ni kubwa. And when you have a bigger sitting room, it means that you will be looking for this amazing window, kwa sababu sitting room ikiwa kubwa, nayo dirisha ikuwe kubwa. Na ndio hizo tulifanya hapa, hizi Jack with the same guy, the young man you are seeing there. Nishaimtuma mahali wakafikiria ni mdogo, lakini hawakujua yeye ndio anachoma hizi vitu zenye mnaona hapa ndani. Sawa sawa. And then coming on this side, we have, I'll say, two wings, wing one and then wing two. Let's start with wing one today. We have a common washroom here. This is our common washroom. Very amazing, very nice, kubwa vizuri. And then we have a bedroom here. This one is not en suite. It initially had, it was en suite. But now, looking at the common toilet, we sat down with the client and thought, what can we do to make it better? I know someone is wondering, mbona hizi ni kufunika, tulifunika tu. Na tunaweza zitoa, tukizitoa mtaona sasa true color ya nini ya hizo frames, na tutakuwa tunatoa. Lakini for now tumeficha white, tunataka watu wafikirie, oh, mlichafua, lakini na sisi tunajua tu hii ni karatasi, tutakuja kuitoa. Tukiitoa hapa hivi tutakata tu, alafu hii inabaki mpya na nyumba ya client wetu inabaki amazing. This is another bedroom, amazing. Bedroom I call bedroom 2. Bedroom 1 ile yenye iko en suite. Very amazing. And then on this side we have a washroom. And then coming on this side also we have tuko hapa na nini?
Ukiangalia hapa tuko na hii, yes, another bedroom which is en suite also, very amazing. Sawa sawa. Then let's go in wing A. Wing A ina involve tu vitu za client. That is prayer room where our client can, you can make this a prayer room and or a study room, whichever, but it's nice, it's amazing. Yes, that is it. Let's come on this side also. Very amazing. Now this is the place. Eh? Hii inaitwa master bedroom. In our layman language tunaita hii sasa ndio engine ya nyumba. By the way, when you are doing your house, ensure your master bedroom and sitting room ni kubwa. Hizo vitu zingine unaweza cheza nazo michezo, lakini sitting room lazima uhakikishe ni kubwa, master ikuwe kubwa. And that is why the house we are doing in Karatina, yesterday I had to do radical changes in a way that I was enlarging at least master bedroom ikuwe kubwa. Hata zile zingine nikifinya nikiweka kwa 11 by 9 point, but master client apate. Eh? So we always say sometimes this, unaweza chorewa plan. You know, people don't understand this. Unaweza chorewa plan, wewe uangalie plan useme hii plan sasa umefika, umepata ile plan unatakana. But at the end of the day, isikue when it comes to hizo rooms upate time unajenga unaona hapana. Master bedroom, you can't give me 10 by 10. Like this one, it was initially 10 by 10 when we came in to start this work. And I will be compiling this video so that at least someone can follow up where we came from up to where we are today. This was one of the smallest rooms on this house. You can imagine having a mega house like this one with a small master bedroom. Please, let's work on that. Then we have our walk-in closet. This is our walk-in closet. Very amazing, as you can see. Hii ni moja tamu zaidi, lighting perfect, everything here is just nice, as you can see. And then on this side of the house, we have a washroom, or master washroom. Sawa sawa, iko hapa. Mambo yake namna hiyo. Good people, that's what we are doing on this side of the world. I know people are asking themselves, Bwana Isaac, leo uko Bungoma, kesho uko Kitale, kesho kutwa uko Karatina, hiyo ingine uko Juja. Na hiyo Juja umalizi. Hapana, kama kazi iko mahali sisi tunaifanya. I have a reliable team. My clan here will tell you that Isaac has a reliable team. Kama sasa leo I will be going back to Western Kenya. Sawa sawa, lakini kazi inaendelea venye tumepanga. Watu wangu wanafanya kazi, si lazima wafanyiwe supervision. We call it building a team, having a team, a reliable team. Sawa sawa. That is it. That's what we are doing. I hope you have enjoyed. Maybe you have learned one, two things. The reason why we are doing this pavement, just to remind you, where Peter Tua, black cotton soil area, wale watu wanajua maji huwa inagwama. Hapa kukinyesha maji inakuwa. Hii mchanga ina hold maji for long time kwa sababu kisayansia huwa inasemekana hii ina hold maji, ndio ukipata hii mchanga inakuanga semi arid areas, ndio mvua ikinyesha kidogo at least inaweza kaa na maji hata miezi 2 ikiserve mimea. Good, lakini hiyo ni science fake. Wewe jieka hapo shauri yako. But the truth is black cotton soil na maji ni kitu ingine noma sana, nafaa tujipange. That's what we are doing here in Juja. That is just an update. A lot will be coming. Up to that, I say thank you so much. God bless you. God bless your family, and in everything that you do, just put God first. Mambo yako itanyonga. Mungu hajawahi angusha mtu yeyote. Sasa atakuwa wewe hautaangushwa kamwe. I say thank you so much. God bless you.
God bless your families.